Karibu tuitazame na tufahamu matukio muhimu na matukio makubwa ambayo yanazidi kuchukua nafasi zaidi kwenye tamthilia yako ya Jua Kali. Ni moja ya tamthilia ambayo imekuwa ikifuatiliwa zaidi na wadau mbalimbali huko duniani. Leo nakuletea matukio ambayo yanazidi kuchukua nafasi zaidi na kuzidi kuziteka hisia za wafuatiliaji wa tamthilia hiyo. Mimi naitwa Chris JR kutokea Chris Media 24. Nikukumbushe tu kama bado huja subscribe, gusa alama ya subscribe then round notification kwenye simu yako ili unazipata update mara tunapokuwa tunakupa hizi update kutoka hapa Jua Kali. Ni kijana Enzo tamuhusisha na bibi Regina, bila kumsahau Patrick. Mambo yamezidi kuwa magumu zaidi. Ni usiku wenye tabasamu, ni usiku wenye vilio, ni usiku wenye mambo mengi, ni usiku wenye visa mbalimbali. Hapo Patrick anamfungulia mlango Regina. By the way, anaingia na Dalvis, mambo ambayo yamezidi kuleta utata zaidi kwenye tamthilia hii. Anaingia na kijana ambaye anaitwa Enzo. Hapo Patrick akamsalimia bibi Regina, lakini cha kushangaza zaidi hakuweza kujibiwa chochote kile. Imagine unafungua mlango kumfungulia mtu, lakini unamsalimia yeye hakurudishi chochote kile, jambo ambalo linamfanya Patrick kuweza kuumia zaidi na kuendelea kufikirishwa nini ambacho kinaendelea ndani ya huyu mwanamke ambaye anafahamika kwa jina la Regina. Upande wa pili bibie Rebecca mambo yake yamezidi kuwa magumu zaidi, huku akifikiria Enzo atakuja kumrudia siku moja na watarudi kama mwanzo ambavyo ilivyokuwepo, lakini mambo yanazidi kuwa magumu zaidi, kwani Enzo hataki kumsikiliza, hataki hata kumpa airtime ili kuweza kusikiliza endapo ataongea chochote kile. Anamwambia kama kuna jambo la kuzungumza mimi na wewe, basi kuna muda mwingine na sio saa hizi. Jambo hilo ambalo limemfanya kumchanganya zaidi Rebecca na kubakia kwenye wakati mgumu ambapo haamini na hajui taswira yake ya mbele, nini ambacho ataenda kukiona au hata kinaenda kutokea. Anahisi kama ni giza na maisha ni magumu mbeleni mwake juu ya ambacho kimezidi kutokea kwa upande wake. Upande wa pili, Enzo kwenye birthday ya Regina anafikiria ni zawadi gani ambayo atampa ili kuweza kumdhihirishia kwamba anampenda zaidi. Upande huu Patrick hafurahishwi kabisa na hilo jambo ambalo linafanyika baina ya Regina na Enzo. Enzo anaumiza kichwa, ni zawadi gani atampatia Regina siku ya birthday yake. Unadhani hii itakuwaje? Mwisho wake utakuwa vipi? Nani ambaye ataibuka champion? Masuala haya na majibu ambayo umekuwa ukijiuliza kuhusiana na swali hili yanapatikana ndani ya Jua Kali. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu ili kuendelea kupata update zaidi kuhusiana na tamthilia hii ya Jua Kali. Chris Media, Chris 24, Chris Media 24 by the way, mimi naitwa Msanuaji.